Sasa katika hizo ICU inahitajika vitu vikubwa sana ambavyo ni mashine za kupumulia pamoja na madawa, lakini oxygen ilikuwa ndio tatizo kubwa sana. Serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wametujengea mtambo, kiwanda cha kufua oksijeni ambacho kitaanza very soon, nafikiri ndani ya wiki au wiki ijayo kitafungua, ambayo kitakuwa kinachukua hewa hii ya kawaida tunayopumua, kinatengeneza oksijeni ambayo mtu anaweza kaitumia kwa kupumua akiwa na shida.
Ndani hapo rufaa.
Hapo hapo kuna kiwanda kikubwa sana hapa, kuna mitambo ukiingia pale unaweza utafikiri umefika Ulaya.
Hatari sana.
Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa tunaiwasha hiyo na tutakuwa tunatoa oksijeni hiyo kwa hospitali za karibu ambazo hazina huo mtambo. Zamani tulikuwa tunafuata Benjamin Mkapa na Mbeya, lakini sasa hivi tutakuwa tunafua. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana katika tasnia ya matibabu, kwa sababu oksijeni ni kitu ambacho kinatakiwa sana kwa wagonjwa. Unaona, unaweza ukafika kwamba unashangaa mgonjwa tu akifika, mara nyingi tukipima vitu na vitu tunaangalia kwenye oksijeni damu yake ikoje, ikipungua kidogo tunampa. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika sana. Kwa hiyo serikali ikasema ili kupunguza hizo tabu, wamejenga kiwanda kabisa cha kufua hiyo oksijeni.
Oksijeni.
Kwa kwanza tutakuwa tunafua mitungi 16 mpaka 20 kwa siku. Baadaye tutatafuta chombo kikubwa zaidi ambacho tutakuwa tunafua mitungi 50 kwa siku. Kwa hiyo ikiwa mingi sana tutakuwa tunasambaza kwa watu wengine.